Hakuna sababu wala hatuna sababu ya kudhani na ukadanganya watu kwamba utatushinda sisi. Utatushinda kupitia wapi?
Kwanza unatembelea chaneli hii, hii ni SK News. Tafadhali bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe ili uwe mwanafamilia yetu. Bwana, ni kualika leo kutazama story kuelekea hapa mjini Unguja, ambapo mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye pia ni makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ameanza ziara yake ya kichama kwa ajili ya kuweza kutembelea majimbo sambamba na matawi mbalimbali katika majimbo yote kwa hapa visiwani Zanzibar. Katika kwanza ziara yake hiyo ameanza katika mkoa wa Magharibi, ambapo hii leo ziara hiyo imepata kufanyika katika jimbo la Pangawe. Sambamba na mambo mengine, pia alipata nafasi ya kuweza kuzungumza na wananchi katika viwanja vya ofisi ya jimbo la Pangawe. Sambamba na mambo mengi ambayo aliyazungumza, kubwa alirusha dongo kwa wapinzani ikiwemo kuzungumzia juu ya swala la uwanja. Kama utakumbuka mtazamaji wangu, wakati process za uwanja nini zinaanza, kulikuwa na maneno mengi mno, hasa wapinzani kwamba kuna taratibu hazijafuatwa, licha ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kutolea ufafanuzi mara kadhaa, lakini bado kwa baadhi ya wanasiasa waliendelea kuzungumza kuashiria kama kuna taratibu za kisheria hazikufuatwa licha ya rais kufafanua mara kadhaa. Sasa katika mkutano wake hii leo pia makamu wa pili wa rais amelitolea hilo ufafanuzi na kueleza mambo ambayo serikali wanayafanya, huku akiendelea kuwaona watu wa ajabu wale ambao wanaendelea kudhihaki kazi kubwa ambayo inafanywa na Dr. Hussein Mwinyi. Lakini pia ameeleza kwamba CCM itaendelea kushinda na kushika dola na wala haitaweza kushindwa na mtu yoyote yule, na hii ni kwa sababu ya kazi kubwa ambayo ameeleza kwamba inafanywa na serikali. Lakini kubwa zaidi pia alizungumzia na kurusha kijembe kwa wapinzani kwamba sasa wajipange, kwa kuwa Chama cha Mapinduzi wanatarajia kupata ushindi wa kishindo mara mbili kwa matokeo ambayo wameyapata katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Pengine una chochote cha kucomment, basi kiandike hapo chini, lakini pia usiache ku share na kusubscribe channel.
Siku zote kwenye eneo lolote waharibifu wanakuwepo. Eneo lolote waharibifu wanakuwepo. Haya makubwa yanayofanywa na Dr. Mwinyi, badala ya kumpongeza Dr. Mwinyi unatafuta lugha ya kumvunja moyo. Lakini kwambieni, Dr. Mwinyi yule yuko imara, yuko makini na hatusimami kufanya mradi, tunasonga mbele. Mwaka jana walisema ule wakati wa ufunguzi wa miradi, wakati wa sherehe, tulifungua shule za ghorofa 9 na madarasa ya chini zaidi ya 1800 na kidogo. Wakasema hawa sababu wamepata pesa za ahueni ya uviko wa COVID. Tulijenga 9. Mwaka huu sasa hivi tunaendelea nayo, yako ambayo floor ya kwanza imeshamaliza, wanaenda ya pili, wanaenda ya tatu, yako 21. Tunaelewa wanapangawe? Na moja. Kwa hiyo 21 na yale 9 yatakuwa mangapi? 30. Hatujasimama, tunaendelea. Na sisi hatuleti mzungu. Wako wengine wanasema hatujamaliza, lakini wanaleta mzungu. Sisi tunaleta Dr. Mwinyi. Sisi oye! Dr. Mwinyi oye! Nani kama Dr. Mwinyi? Ile eneo moja tu. Ile eneo moja tu. Walidhani kwamba haya maneno yao wanaoendelea nayo Rais wetu atavunjika moyo. Lakini chini ya Chama cha Mapinduzi, wanachama nyinyi ndio mnaosema kila pahala, Mheshimiwa Rais tuko nawe, na mimi nakuombeni tuwe naye kila wakati, tuhakikishe tunasonga mbele. Tutaendelea kufanya miradi kila pahala ndani ya nchi hii, na uwezo tunao. Wiki moja na nusu iliyopita tulisaini pale Ikulu bilioni 470. CCM oye! Nani kama Dr. Mwinyi? Bilioni ngapi? 470. Hizi kazi yake moja tu ni miradi ndani ya Zanzibar. Hayo maneno yanayotoka huko upande mwingine ni maneno yasiyotakia mema Zanzibar yetu. Sisi msimamo wetu na msimamo wa rais wetu na msimamo wa Chama cha Mapinduzi, tutaendelea kutekeleza miradi bila kusikiliza maneno hayo ya kanga. Wanapiga kelele tu za ajabu ajabu. Oh, barabara wanatoa lea ya juu wanaondoka. Pita pale ukaangalie wanaume walivyo kazini. Kimo chako ukiingia wewe mpaka juu huonekana. CCM oye! Ukipita pale unakuta wanaume wa Kichina wapo, hawaondoki. Huyu ana daftari, huyu ana tepu, huyu ana excavator, huyu ana chengine. Hichi ndio kinawakera. Na wale hawaondoki. Wakimaliza ile ya mjini, Kiembe Samaki, Mnazi Mmoja, gavana wataelekea Darajani hadi Malindi. Wakimaliza ile wataelekea nyingine. Hapa mpaka kieleweke. Sasa wao kama wana nyingine ya kupita, kuntum, waendelee tu, lakini sisi tutaendelea kufanya miradi. Walidhani wakisema sisi tutasimama, sisi ndio tunaongeza kasi. Saa nyingine katika hali ya kawaida unakosa la kusema, unatafuta hoja. Yaani sasa hivi wanasubiri sisi tufanye, halafu kile tunachokifanya ndio wanakisema kile. Tumejenga uwanja wa Amani, wanasema mngetushauri tusingekubali tukajenga pale, tuwashauri nyie nani? Hawakumalizia hapo, wakasema utaratibu haukufuatwa. Kawapa rafiki zake, anachukua fedha. Utaratibu gani wewe unautaka? Uchungu wao tumesema ule uwanja utakamilika ndani ya kipindi cha Januari, tutafanya sherehe za mapinduzi pale. Wanasema kwani kuna haraka ya nini?
Nawaambia maneno yenu sijali, tabaki hivyo hivyo, ya kwangu yananyokea.
Wacha waseme kweli. Umo wote ninamosema, ndugu zangu wanapangawe, kazi zinaendelea, na mkipata nafasi piteni muangalie. CCM oye! Hatutorudi nyuma, hatutosikiliza maneno hayo ya kanga, na sisi tunawahakikishia miradi hii itakamilika kwa wakati tuliokubaliana, na CCM itaendelea kupeperusha bendera na kushika dola ndani ya nchi hii. Huna sababu wala hatuna sababu ya kudhani na ukadanganya watu kwamba utatushinda sisi. Utatushinda kupitia wapi? Unaanzia wapi? Utupite kwa wapi? Huna sababu. Sasa kama unaanza kutengeneza mazingira mapema, we tengeneza, lakini sisi tunakwambia na mara hii tutakutandika kuliko hiyo mara iliyopita. CCM oye!